Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena ya ajabu ambayo Mungu wetu amefanya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena ya ajabu ambayo Mungu wetu amefanya. Anasema hii ndiyo siku aliyoifanya Bwana, nasi tutafurahi na kushangilia. Ndani ya siku ya leo kuna mema mengi mazuri ambayo Mungu ametukusudia. Lakini pamoja ya kwamba kuna mema mengi mazuri ambayo Mungu ametukusudia, vile vile ufalme wa giza nao unayo mambo mengi mabaya uliyoyapanga, lakini kwa kuwa Mungu amesema yeye yuko upande wetu na mabaya hayatatupata, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tumeiona neema na kuona tena siku ya leo ambao tunajua kwamba Mungu atatupigania kwa bidii apate kuistarehesha nchi na kuwasumbua wale wakaao katika Babeli. Ndivyo anavyotuambia katika Yeremia. Nikupongeze mwana wa Mungu wewe ambao umefadhiliwa na Kristo ukalala na kuamka kuiona tena siku nzuri ya leo. Wapo wengi waliolala kama sisi lakini hawakuweza kuamka. Wako wengi waliokuwa na mipango mizuri kufika siku ya leo wapate kuwa wameitimiza lakini hawajaweza kufika. Mimi na wewe ni nani tumepata neema hii ya kulala na tukaamka au kuifikia siku ya leo nzuri ambayo Mungu wetu ameitenda? Nikupongeze sana na tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa sababu tunajua yako mengi mazuri ambayo Mungu anatukusudia, kwa sababu yeye anasema anayajua mawazo anayotuwazia sisi ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Kwa hiyo mpendwa wangu na msikilizaji unayenisikiliza, nikukaribishe katika nuru yetu ya siku, katika mwendelezo wa maombi yetu ya siku 21 kwa ajili ya kuandaa na kuupanga mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ndio mara ya kwanza unatusikiliza, ni kusii tu mtu wa Mungu atafuta kuanzia siku ya kwanza, angalia ambapo ni nuru ya siku, lakini pameandikwa chini, pameandikwa maombi maalum kwa ajili ya mwaka 2025. Anzia siku ya kwanza, tulianza tarehe 2 ya mwezi wa 12. Na Mungu wa mbinguni akubariki, na najua utafuatilia YouTube na utavushwa kwa sehemu yake. Ila tu nikwambie, sijaomba yote, ila mimi ninachofanya naachilia mtaji. Nikiachilia mtaji na kuwa nina matarajio yangu makubwa ya kwamba wana wa Mungu mnaenda kuzalisha. Nikikuonyesha kwa habari ya kwamba siku inaweza ikaraanika au mwaka unaweza ukaraanika au furaha yako inaweza ikaondolewa kwenye siku, simaanishi kwamba yale ninayoyaongea au ninayoyaomba kwa uchache ule ndio mwisho. Ni mtaji wewe, pata kianzio ili uweze kuomba zaidi na kupokea kile ambacho ulitakiwa kukipokea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo ni siku yetu ya tatu ya maombi haya. Ninamwamini Mungu kuna namna ambavyo tutaiona wema wake katika nchi ya walio hai. Twende mbele za Mungu, tusome neno sasa. Na neno litakalotuongoza siku ya leo linapatikana katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22. Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu, na mlima Seiri ulikuwa juu ya Yuda, nao wakapigwa. Nataka upate point yangu, ninachokitafuta ni nini? Nao walipoanza kuimba na kumsifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu, na mlima Seiri ulikuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninachokitafuta tutakachokwenda kukiomba, anasema akaweka waviziao. Kama Mungu aliweka waviziao ili watu wake waweze kushinda, vivyo hivyo kuzimu inaweza ikakuwekea waviziao watakaovizia afya yako, watakaovizia elimu ya watoto wako, watakaovizia uchumi wako, watakaovizia kazi yako, watakaokuvizia wewe kuhakikisha mwaka 2025 unaishi kwa machozi. Kama ambavyo nilisema toka siku ya kwanza ya maombi haya, na ninakusihi mtu wa Mungu usiache kusoma ile kitabu cha Ayubu sura ya 3. Soma tu kuanzia mstari wa kwanza hapo mpaka wa 9. Ninakuomba sana Usiache kusoma hapo, usiache kusoma. Ukisoma hiyo Ayubu sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9, soma na Yeremia 20 mstari wa 14 na 15. Kama nchi siku inaweza ikalaaniwa, kama furaha inaweza ikaondolewa, wanaweza kuweka waviziao watakaovizia hatua zako kuhakikisha hufiki mahali ambapo Mungu amepakusudia. Kuna mambo mengi mazuri ambayo Mungu ametukusudia, lakini wakishawekwa waviziao hatuwezi kufikia. Ni sawasawa kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 16 mstari wa 9. Anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani anasema umefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Kwa hiyo wanaachilia upinzani, yani wao wanavizia, wanapinga kuhakikisha ufiki mahali ambapo ulitakiwa kufika. Hao ni waviziao ambao wanapinga, yani wanavizia, wanajua kwamba huyu anatakiwa kwenda sehemu fulani, wanakuvizia ili kublock, ili kukuzuia, ili kukupinga, ili kukukwamisha. Sasa tutakachoenda kushughulikia siku ya leo ya tatu ya maombi yetu haya ni kwenda kusimama katika kila mwezi wa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, tunakwenda kinyume na kila waviziao walioandaliwa na kuzimu kwa ajili ya kuvizia baraka zetu, maisha yetu, watoto wetu, elimu zao, ndoa zetu na kila kicho cha kwetu. Au waviziao wanasema wakapigwa. Lazima waviziao wapigwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaliamuru jeshi la Bwana, malaika wa vita Mikaeli na jeshi lake wapite kila mwezi, kila wiki, kila siku. Au waviziao wataondolewa katika jina la Yesu. Si kwamba hawatakuwepo, lakini kwetu hawatafanikiwa. Kwa nini? Tumeshatengeneza mazingira ya kwamba kila waviziao wanashughulikiwa kabisa katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tutakachoenda kuomba leo, tunaenda kushughulikia waviziao walioandaliwa na kuzimu. Asema ameweka tayari, anaweka tayari kwa ajili ya machinjo, anaweka tayari kwa ajili ya kuharibu. Hao waviziao waliopangwa, waliokusudiwa, ndio tunakaoenda kushughulika nao siku ya leo. Waviziao wote walioandaliwa kuvizia maisha yetu mwaka 2025, waliopangwa kupita kwa ndani ya mwezi wa kwanza, wa mwezi wa pili, wa tatu mpaka mwezi wa 12, pita humo na damu ya Yesu. Waviziao waliopangwa kuvizia maisha yangu hawatafanikiwa kabisa katika jina la Yesu. Au waviziao wakamatwe na kuchinjwa, au wakamatwe na kupigwa, waachie njia zetu, watoto wetu na maisha yetu yote katika jina la Yesu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, pamoja na kwamba tunaomba kwa ajili ya mwaka 2025, usiache kupanga siku yako. Tutakachokwenda nacho siku ya leo, kitu cha kwanza, nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii nyingine ya leo. Nimesema wako wengi watamani kuwepo leo, hawapo. Si kwamba wewe ni mwema sana kuliko wao. Si kwamba hao tunaosikia wamepata ajali, wanatekwa, wanafanywa vitu vibaya, au wamepata ajali wakafa, walioko mahospitalini sasa hivi kuna watu wako ICU, kuna watu hawaelewi hata leo ni lini. Si kwamba hao ni wabaya kuliko mimi na wewe. Mshukuru Mungu tu kwa sababu ya matendo yake na fadhili zake. Ile kwamba kujiona kwamba huko huru, si kwamba wewe ni mtakatifu sana. Hapana. Lakini liko kusudi la Mungu la kukuweka hivyo, na inatakiwa ujue na utambue kwamba siko hivi nilivyo kwa sababu ya mema yangu. Tambua kwamba iko neema ya Kristo imenibeba na kunihifadhi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mara nyingi huwa anasema wengine wanaweza wakaulizwa wakawa na majibu ya wao kwa nini wako hivyo, lakini kuna sisi wengine hatuna majibu ya kwa nini tuko hivi mpaka leo kuwepo leo. Hatuna majibu. Ila tu ukiulizwa unamwambia mtu ni neema tu ya Kristo imenibeba, kwa sababu nikitafuta sababu ya kwa nini nipo, yani ni kwa nini nimefika hapa, ni mema, ni uzuri, ni bidii niliyo nayo, ni elimu, ni mali. Unagundua kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kukupa uhai, ambacho kingeweza kusababisha ukawepo, ila unajua iko neema ya Kristo imenibeba kwa ajili ya lile kusudi aliloliwekeza ndani yangu. Kwa hiyo ukitambua hilo, utakuwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu sana. Jambo la pili, tutakwenda mbele za Mungu kwa toba. Tutubu, tumuombe Mungu rehema, atusamee. Anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu kuomba toba, atusamee mahali popote tulipokosea, atuhurumie, atukubali tena, ili tunapokwenda kuomba maombi yetu yapate kibali, maana anasema maovu yetu yametufarakanisha na uso wake. Kwa hiyo tusije tukatengwa mbali na uso wa Mungu na maombi yetu yakawa kelele au si bure, yakawa bure tu mbele za Mungu, hayakubaliki na wala hayasikiki. Jambo la tatu, nenda mbele za Mungu muombe Roho Mtakatifu atusaidie kuomba. Sisi hatujui kuomba ipasavyo, ila yeye anayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika anatuombea sana Atatuongoza namna ya kuomba na sisi tutaweza kuwa salama katika jina la Yesu, na tutaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Jambo jingine, tutakwenda mbele za Mungu kusema na siku yetu ya leo. Haimaanishi tunapoombea 2025 siku ya leo haiombewi, inaombewa. Hata kama kuna waviziao waliopangwa siku ya leo au kama kuna mabaya yaliyopangwa yaliyokusudiwa yasifanikiwe, tuweze kuwa salama katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo sasa tutaendelea na maombi kwa ajili ya kuupanga mwaka wetu 2025 na kusemesha siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi kwa mwezi, na kuondoa waviziao wapigwe na kuharibiwa. Tunaliandaa jeshi la Bwana, Mikaeli na jeshi lake wapite na kufanya doria 2025, wakatusaidie kuwa salama, tukavuke kwa ushindi na tukaweze kumiliki miliki zetu zilizopangwa na Mungu ndani ya huo mwaka 2025. Haleluya. Basi mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu tuombe sawa sawa na Roho Mtakatifu atakavyo kuongoza. Mara zote nasema huu ni mtaji, panua maombi yako sana. Omba kwa bidii, omba pasipo kuacha, omba, yani mwambie Roho Mtakatifu niwezeshe kuomba kwa upana wake, maana hapo ndipo unapoutengeneza mwaka wako. Twende mbele za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, maana wewe peke yako ni mwema. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna kama wewe. Umetenda makuu, hakuna mwingine zaidi yako. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa sana. Asante Kristo, mfalme wa wafalme, Baba wa utukufu. Ni wewe peke yako Mungu mwenye nguvu, ni wewe peke yako Mungu wa kutukuzwa, ni wewe unayetutetea na kutuwazia mema, ni wewe kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, nuru yetu na mwanga wa njia zetu ni wewe. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako Kristo, anayetupenda upeo, anayetutetea na kutuwazia mema. Heshima na mamlaka na nguvu, Baba, vyote ni vya kwako. Pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa Mungu unayetupenda, wewe ambaye ulali kwa ajili yetu, unayejishughulisha sana na mambo yetu. Wewe peke yako ni kinga na ngome yetu, wigo wetu na uzio wetu ni wewe. Unatenda makuu, unafanya ili jina lako lipate kutukuzwa. Hakuna Mungu mwingine zaidi yako Kristo, hakuna Mungu mwingine anayefanya. Peke yako unastahili sifa za moyo, peke yako unatenda, unaokoa, unauisha. Wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe. Pokea sifa Mtakatifu Mungu wetu, pokea sifa jemedari wa vita, pokea sifa Imanueli. Mungu tunakushukuru, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ukuu wako, asante kwa rehema zako, asante Mungu usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu. Wewe Mungu unajishughulisha sana na mambo yetu, na imeandikwa, Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Hakika kulala na kuamka kwetu ni wewe. Umeachilia pumzi yako kwetu tena, e Bwana, maana usingekubali sisi tusingeamka. Asante Roho Mtakatifu uliyetuamsha ukatupa tena fadhili nyingi, ukatuhurumia e Bwana. Baba tunakushukuru, uinuliwe utukuzwe peke yako Mtakatifu, uinuliwe utukuzwe Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uinulie wewe uliye mwema sana. Pokea sifa Baba yetu wa mbinguni, pokea sifa, maana peke yako unaishi, unatenda makuu ili jina lako lipate kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu mwingine mtakatifu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni wewe peke yako mfalme amani, ni wewe peke yako Mungu wa kutukuzwa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ni wewe mfalme wa falme, ni wewe Mungu mtakatifu, ni wewe unayetenda makubwa. Jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutufadhili na kutupa tena siku ya leo mpya. Baba, jina lako litukuzwe, ukuu na uweza ni wa kwako, hakuna mwingine wa kuinuliwa kama wewe, hakuna anayeweza kutenda mambo haya, ni wewe peke yako mfalme. Iko miungu mingi, lakini tunachojua wewe ni Mungu mwenye nguvu. Wako mabwana wengi na mizimu na watu, vitu vingi ambavyo watu wanavikimbilia, lakini sisi Bwana asubuhi ya leo tumekukimbilia wewe na kukuinua wewe, kwa sababu tunajua wewe ndiye ulinzi wetu, uzima wetu, nuru yetu, mwanga wetu, uzima na chakula cha uzima wetu ni wewe, maji yaliyo hai, wewe ni afya mifupani mwetu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiye nguvu yetu na asili yetu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo. Boma letu, maficho yetu, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu, mwanga wa njia zetu ni wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Rimakoria mandari masaya rapa kantende resira makara rapokoria mandora mandiri kandira mandora. Ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe wokovu wetu, msaada wa karibu, mwanga wa njia zetu ni wewe, mfalme mkuu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri uliyoifanya. Asante kwa sababu umeachilia fadhili na sisi tukaweza kuiona siku ya leo. Hii ndio siku uliyoifanya Bwana, nasi tunafurahi na kushangilia. Asante kwa ajili ya yale mema mengi mazuri yaliyofungwa ndani ya ile siku. Haijalishi siku ya leo ina jina kama la wiki iliyopita, lakini ninachojua leo ni siku mpya, haijawahi kuwapo katika maisha yetu na wala hatujawahi kuipita. Ila Mungu mtakatifu, wewe ambao ni mwanzo na mwisho wetu, tunajua unajua kila kitu kilichoko huku ndani ya siku ya leo, na ndio maana umetufadhili tuweze kuwepo na mengi mazuri uliyotukusudia. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako, tunakushukuru kwa sababu ya fadhili zako. Asante Mungu mtakatifu, asante wewe uliye kimbilio letu, boma letu na nuru yetu, msaada wa karibu ni wewe. Tunakubariki kwa sababu wewe ni mwema. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako peke yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuhurumia, asante kwa sababu unatuchagua. Ni wewe peke yako uinuliwe katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu najinyenyekesha kwako tena asubuhi ya leo. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, kuna namna nimepungukiwa. Ninasimama na damu ya mwana kondoo, ile damu ya agano jipya inenayo mema kinyume cha mabaya yote, inayotusafisha na kutuondolea uovu, dhambi na laana na makosa. Ninatubu kwa ajili yangu, roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, hata kusiwe na lawama mpaka kuja kwake Kristo. Mungu wa rehema, liko kusudio lako kuu juu ya maisha yetu. Baba, ninaomba toba na rehema. Ninatubu kwa ajili ya mume wangu, natubu kwa ajili ya watoto wangu, natubu kwa ajili ya watu wote wa nyumbani mwangu. Ninasimama na damu yako ya thamani tutakase, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati usafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, ukatusafisha na kuturehemu. Takasa malango yetu, kuta zetu, takasa ardhi zetu, takasa mahali petu pa kazi, kwenye biashara zetu. Damu ya Yesu Kristo ikapite na kuondoa chochote kinachoweza kukuzuia Kristo, kinachotutenga na uso wako. Ndipo naomba toba na rehema hata kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza. Nasimama na damu ya Yesu mbele zako Kristo. Baba, uturehemu na kutusamehe, ututakase na kutuosha. Natubu kwa ajili ya nafsi yake, roho yake na mwili wake. Natubu kwa ajili ya hatua zake. Natubu kwa ajili ya kila alicho nacho. Natubu kwa ajili ya maisha yake. Baba, naomba toba, uturehemu, utusamehe Bwana, maana umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa, maana mshahara wa dhambi ni mauti. Baba, uturehemu na kutusamehe, utuhurumie e Bwana, ututakase katika jina la Yesu. Mahali popote tulipofungulia mlango wa mauti kwa sababu ya ile dhambi na makosa, tulipotengwa mbali na uso wako Mungu, nakusihi wewe unayesema fadhili zako na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi, na tunasimama mbele zako asubuhi ya leo tukisihi rehema yako ambayo ni mpya kila siku ikatufadhili na kutuhurumia. Ututakase kwa hisopo ya damu yako, ile damu yako ya agano jipya inayoweza kubatilisha kila aina ya agano, agano la uharibifu, agano la uganga, agano la uchawi, agano la wizi, agano la ulevi, agano la uzinzi. Baba, inaweza kubatilisha agano la uongo, inaweza kubatilisha kila aina ya agano lililo kinyume na mapenzi yako. Ikasimame hiyo damu yako ya agano jipya, damu ya mwana kondoo aliyechinjwa, rika mando ribosaya, hiyo damu yako ikapite ikatutakase na kutuondoa katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwako Bwana, katika jina la Yesu. Baba, achilia nyakati mpya tena kwetu, tuondoe katika dhambi, uovu, laana na makosa, ili tuingize katika nyakati mpya za kuburudishwa, ili Mungu uwepo katikati yetu, kwa sababu dhambi zinatutenga mbali na uso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Tuongoze Roho Mtakatifu, tuongoze Mfalme amani, tuongoze Mjemedari, tusaidie mando ribo koria resandara masiki kindarama koria, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu niko mbele zako e Bwana, ninakusihi tena Kristo Mwokozi wetu, utuhurumie, utusaidie, ututakase, utuoshe sawa sawa na fadhili zako, kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, niko mbele zako e Bwana, ninakushukuru kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Asante kwa kutuhurumia na kutusamehe. Nipo nakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, naomba nguvu zako Roho Mtakatifu. Umesema tukutake wewe na nguvu zako na tuutafute uso wako siku zote, ndio maana hatuachi kuja kwako Kristo Mwokozi wetu. Ninaomba neema yako tena asubuhi ya leo, ninaomba utuongoze, ninaomba utuhekimishe, ninaomba ukatujaze nguvu zako, ukatuongoze Bwana, maana imeandikwa hatua za mwenye haki huongozwa na Bwana. Baba, ongoza hatua zetu kila mahali tutakapokanyaga, tukauone wema wako, ukatuzingire kwa wigo wako kila upande. Tujaze nguvu zako e Bwana, tukaweze kusimama katika kusudio lako, tutenge mbali na kila shauri la uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asubuhi ya leo tunajidhabihu kwako, tunasimama katika lango la siku ya leo. Ni siku nyingine nzuri ya ajabu. Naachilia damu yako katika malango ya siku, naachilia damu ya Yesu katika lango la asubuhi, naachilia damu ya Yesu katika lango la mchana, naachilia damu ya Yesu katika lango la alasiri, naachilia damu ya Yesu katika lango la jioni, naachilia damu ya Yesu katika lango la usiku. Damu ya mwana kondoo ikapite, hiyo damu ya agano jipya ikapite katika lango la siku. Damu ya mwana kondoo ikapite, ikaondoe chochote ambacho ni kinyume na Mungu aliye hai, ikabatilishe chochote ambacho kuzimu imekiachilia. Damu ya Yesu Kristo ikapite, maana nasema mpanzi alipanda mbegu njema, lakini walipolala akaja adui yao akapanda magugu. Kila aina ya gugu lililoachiliwa kwenye malango ya siku ya leo, Baba, kwenye asubuhi yake, mchana, jioni, alasiri na usiku, na nyunyiza damu ya mwana kondoo, na ng'oa chochote ambacho kimepandwa, kwa kuwa imeandikwa, panda sio lipanda, Baba wa mbinguni itang'olewa. Na ng'oa kila pando lililopandwa, pando la ajali, pando la mauti, pando la uharibifu, pando la umaskini, pando la mateso, pando la machozi, kila pando lililopandwa, pando la kukataliwa, kukosa kibali, na ng'oa chochote ambacho kuzimu imekiachilia, manuizo yaliyonuizwa, viapo vilivyoapwa, mashauri ya uovu yaliyotungwa, kwa damu ya mwana kondoo na batilisha, maana imeandikwa, katikati ya watu wangu wameonekana watu waovu, nao utega mitego na kuwanasa. Baba, katika jina la Yesu, kila mtego uliotegwa ninaunasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakataa watoto wangu hawatanaswa, mme wangu hatonaswa, kazi zetu hazitanaswa, afya zetu hazitanaswa. Baba, nakataa baba yule hatonaswa, mama yule hatonaswa, kijana yule wa kike na wa kiume hawatonaswa, watoto wale wanaokwenda shuleni hawatonaswa. Ninafunga hilo lango la kuzimu na mauti, hilo lango la ajali linabatilika, shauri lolote la giza linaharibiwa, mapatano yote ya kuzimu yanavunjwa kwa damu ya mwana kondoo. Kila agano lote lililopangwa linaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Na ikomboa siku yetu kwa damu ya mwana kondoo, na ikomboa siku yetu, na achilia nuru yako Kristo ikaangaze, na liondoa giza lililotamkwa, na ondoa uharibifu uliopangwa, nguvu za giza, mapepo na ajali. Ninapasua kila viungu ambavyo vimetengenezwa, wameweka madawa, wameweka majina yetu, mairizi yao, kwa damu ya mwana kondoo. Ninapasua hizo chupa mahali walikofunga nafsi zetu, watoto wetu, kazi zetu, huduma zetu, waume zetu, ndoa zetu. Ninavunja hizo chupa, napasua hivyo viungu vya kichawi na kiganga na kishirikina, hayo mairizi yote e Bwana yanachomwa kwa moto, maana imeandikwa, asionekane mkwenu mtu arogai kwa kupiga mafundo. Umesema huko kinyume na mairizi yao. Baba, hayo mairizi yote yaliyofungwa, walikotamka na maneno, walivyofanya manuizo, chochote walichokifanya ili kukamata maisha yetu siku ya leo, mtego wote uliotegwa Baba, katika jina la Yesu, kwa kuwa imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyopangwa kuanzia saa ya asubuhi mpaka saa 6 za usiku, siku nzima, asubuhi, mchana na jioni na usiku. Nasimama na damu ya Yesu Kristo, ukatutoe katika hiyo saa ya kuharibiwa, uharibifu wote uliopangwa, maana imeandikwa uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu wenyewe. Baba, uharibifu na mauti, chochote kilichopangwa, kilichoamliwa, kikaharibiwe kabisa kwa damu ya mwana kondoo, kikafutwe na Kikafutwe na kutenguliwa, kikafutwe na kutenguliwa, kikafutwe kabisa na kutenguliwa. Chochote kiovu kilichopangwa kikafutwe kabisa na kuharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, chochote ambacho kuzimu imekikusudia kinaharibiwa kabisa kwa moto, kinaharibiwa kabisa kwa moto, kinaharibiwa kabisa kwa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao. Kila mkono ulionyoshwa kutenda mabaya unapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunatoa majina yetu kwenye vinywa vya watesi, tunayatoa majina yetu, tunatoa majina yetu kwenye mikono yao. Madhabahu yote ya giza iliyopelekewa majina yetu, ibada zilizofanyika, sadaka zilizotolewa, maelekezo yaliyoelekezwa, na batilisha vyote kwa jina la Yesu. Hizo ibada zinafutwa, sadaka zao zinatenguliwa, maelekezo yao yanafutwa, hayatakuwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu kila nguvu za giza, uganga, uchawi na ushirikina, mikakati yote ya kuzimu inaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ukatutenge mbali na wanaotutafuta katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Imeandikwa mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia katika jina la Yesu. Hayo mabaya hayatatupata kabisa katika jina la Yesu. Hayatapata watoto wetu, hayatapata waume zetu. Hayo mabaya hayatatupata. Ninakwenda kinyume nayo kwa damu ya mwana kondoo. Naifungua siku ya leo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, imeandikwa mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Mungu, unasimamisha shauri lako juu ya watoto wetu, kazi zetu, utumishi wetu, nyumba zetu. Shauri lako ndio likapate kusimama. Wewe unayetengua mashauri ya watu na unatia waganga wazimu, kila shauri la watu kinyume na Mungu aliye hai linabatilishwa kwa damu ya mwana kondoo. Waganga wote waliopelekewa majina yetu, kazi zetu, ndoa zetu, utumishi, vipawa, Baba, katika jina la Yesu wakavurugwe wao kwa wao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme amani, yeyote aliyeinuliwa na kuzimu kusimama kufanya vita na sisi, umesema ole wako wewe uharibue, utakapokwisha kuharibu utaharibiwa na wewe. Kila roho za uharibifu na yeyote aliyepangwa atakapokwisha kuharibu ataharibiwa na yeye. Hatutaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Watoto wetu hawataharibiwa, ndoa zetu hazitaharibiwa, kazi zetu hazitaharibiwa, maisha yetu hayataharibiwa katika jina la Yesu. Umesema tuvae silaha zote za Mungu ili tuweze kushinda siku ya uovu. Baba, achilia neema ya kushinda uovu wote uliopangwa katika jina la Yesu. Hautafanikiwa. Ninakataa huo uovu, hautatupata na wala hautafanikiwa. Mungu wa neema ya kushinda ikatufunike, ikatufunike, ikawe juu yetu, tukashinda na zaidi ya kushinda katika wewe unayetupenda katika jina la Yesu. Maana nasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Baba, ukatutie nguvu siku ya leo, ukatuokoe na ila zao. Baba, kila mipango iliyopangwa iharibiwe kabisa kwa damu ya Yesu. Manuizo walioyanuiza yanabatilika katika jina la Yesu. Tuzingire kwa wigo wako kila upande, utuokoe na kila mtego wa mwindaji kwa damu ya Yesu Kristo, na ile tauni iharibuyo haitatufikia katika jina la Yesu. Watoto wetu watakuwa salama, kazi zetu zitakuwa salama, waume zetu na wake watakuwa salama. Baba, katika jina la Yesu, tupe neema ya kuvuka kinyume chao katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Yusufu anasema mlinikusudia mabaya, lakini Bwana akayageuza kuwa mema. Chochote kibaya kilichokusudiwa Bwana akakigeuza na kuwa chema, tukafanikiwe katika hatua zetu na njia zetu zote katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya asubuhi, asante kwa ajili ya mchana, asante kwa ajili ya alasiri, asante kwa ajili ya jioni na usiku. Baba, siku yetu naikomboa, mema yakatujie. Bariki kazi za mikono yetu, bariki biashara zetu, kibali maofisini. Mungu, umesema kwa kila kazi mna faida, tupe kuona faida yale tuyafanyayo katika jina la Yesu. Umesema kila mlifanyalo litafanikiwa. Mungu, ukatupe kufanikiwa, hatua zetu zikaongozwe na wewe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tupe kuona raha katika jina la Yesu katika nyumba zetu. Amani yako Kristo ikatuhifadhi, maana unasema amani wapayo utupayo sio kama ulimwengu utupayo. Katika jina la Yesu tunaomba amani yako. Inua nafsi zetu zilizochoka, mahali tulipokosa mwelekeo, Mungu ukatuonyeshe njia katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako, maana imeandikwa, nitakufundisha, nitakushauri, nitakuonyesha njia utakayoiendea, na jicho langu likikutazama. Baba, ukatushauri, ukatuonyeshe njia zako.
Na zaidi ya yote jicho lako likatutazame katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme wa falme, Mungu mwenye enzi yote, ukajidhihirishe, ukaonekane kwetu, onekana katika hatua zetu, maana imeandikwa, mtadhibitika katika haki, mtakuwa mbali na kuonewa. Roho za maonezi zinaharibiwa, zinapanguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, achilia neema yako na fadhili zako, e Bwana, tunaposimama, tutakapokuwa, neema yako ikatuzingire, ikatufunike, tukawe wapya kwa utukufu na heshima ya jina lako, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako uliyotukirimia, ndipo tunajiweka mikononi mwako, tunakwenda kukamata mwaka 2025. Wewe ndio tutanguliaye na wewe ndio utakayetuwezesha kuvuka. Wewe ndio tutanguliaye kuvuka, ni wewe Bwana, hakuna mwingine. Ni wewe utakayetuingiza 2025. Hakuna kibaya kitakachotupata, hakuna chochote atakayezuia sisi kuingia 2025, maana katika jina la Yesu neno lako inasema alipoanza kuimba akapeleka waviziao. Baba, katika jina la Yesu, kila waviziao walioandaliwa, waliotengenezwa kwa ajili ya kufanya vita na sisi, kwa ajili ya kuvizia maisha yetu 2025, kuvizia kazi zetu, kuvizia afya zetu, kuvizia ndoa zetu, kuvizia maisha yetu, hao waviziao wanafuatwa kwenye ulimwengu wa roho, wanakamatwa kabisa katika jina la Yesu. Kila waviziao au ambao e Bwana Baba, katika jina la Yesu, au waviziao ambao kuzimu imewaandaa katika jina la Yesu, juu ya watoto wetu, juu ya ndoa zetu, juu ya kazi zetu, juu ya biashara zetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, au waviziao wote, Mungu uliye hai, au waviziao kwa damu ya mwana kondoo, Jehova Mungu wetu, kila waviziao waliopangwa kuvizia maisha yetu 2025, na kamata mwezi wa kwanza kwenye hilo lango la mwezi wa kwanza, na achilia damu ya Yesu waviziao wote walioandaliwa kutuvizia kwenye mwezi wa kwanza. Baba, katika jina la Yesu, nasimama na damu yako siku kwa siku, wiki kwa wiki, mwezi mzima. Nasema na kila Jumatatu ya mwezi ya kila mwezi kwa mwaka 2024 25, na achilia damu ya Yesu kila waviziao waliopangwa kupita kwenye hiyo siku na masaa yake na dakika zake, na pangua kabisa kwa jina la Yesu. Nasema na kila Jumanne ya kila mwezi 2025 kwa mwaka mzima, mwezi kwa mwezi, na achilia damu ya Yesu, na pangua kabisa kila waviziao. Ee Bwana wa majeshi, ukasimame mwenyewe, Kristo mfalme mwema. Baba, kwa damu ya Yesu, kila waviziao waliopangwa, walioratibishwa, waliokusudiwa katika jina la Yesu, au waviziao wote waliokusudiwa kupita kwenye siku ya Jumanne katika jina la Yesu waharibiwe. Nasema na Jumatano, waviziao waliopangwa kupita kwenye kila Jumatano ya mwezi kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, wiki zote kwa mwaka mzima, nasimama na damu ya Yesu, na haribu njia zao, na haribu makusudio yao, wanapigwa upofu kwa jina la Yesu Kristo. Hao waviziao waliopangwa kupita kwenye siku ya Alhamisi kuanzia mwezi wa kwanza, wiki kwa wiki, miezi yote 12 kwa 2025, natamka kinaenda kinyume na kila makusudio yao na njama zao, nasimama kinyume na kila waviziao walioandaliwa kupita kwenye kila siku ya Ijumaa ndani ya mwaka mzima 2025, miezi yote, masaa yake, kwa damu ya mwana kondoo. Nasimama na kila naenda simama kinyume na kila waviziao waliopangwa kupita kwenye siku ya Alhamisi ndani ya mwezi mzima na mwaka wote 2025, kwa miezi yote, masaa yote, kuanzia asubuhi, mchana na jioni na alasiri na usiku, nasimama kinyume nao walioandaliwa kupita siku ya Jumapili, mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza, wiki zote nne, mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, kwa damu ya mwana kondoo. Au waviziao waliotumwa kuvizia elimu ya watoto wetu, kuvizia ndoa zetu, kuvizia kazi zetu, kuvizia afya zetu, hao waviziao wapigwe. Malaika wa vita Mikaeli, kwa damu ya mwana kondoo tunakutakasia hiyo vita, ukapite sasa na kufanya doria kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote aliyeinuka kufanya vita na sisi, kuvizia hatua zetu, kuvizia maongezeko, Baba, kwa jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu, hao waviziao Wao waviziao, au waviziao wanaotuvizia, kuvizia watoto, kuvizia afya, kuvizia uchumi, hayo magonjwa, hiyo misiba, huo umaskini, hizo hasara, kwa damu ya Yesu Kristo hao waviziao wanapigwa, maana akasema wakapigwa, nasi tunatangaza hiyo vita, wapigwe kila waviziao waliopangwa kutuvizia, kuachilia mateso na uchungu, kuachilia huzuni na misiba. Ninakataa kabisa kwa jina la Yesu. Ninaukamata mwaka 2025 kwa kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumaa, Jumamosi na Jumapili, kwa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12, mwezi kwa mwezi, wiki kwa wiki, siku kwa siku, kwa mwaka mzima. Na komboa hiyo siku, na tengua kila shauri la uharibifu. Au waviziao wanapigwa, wanaovizia watoto wetu wapigwe, wanaovizia ndoa zetu wapigwe, wanaovizia kazi zetu wapigwe, biashara zetu wapigwe, wanaovizia afya wapigwe, wote waviziao wakamatwe, wafungwe matita matita, wapigwe katika jina la Yesu. Hao wanaoleta upinzani, wanaotutafuta kuturudisha nyuma, katika jina la Yesu Kristo, au wanaotuvizia wakamatwe mahali popote walipo, wakamatwe mahali popote walipoelekezwa. Hao waviziao wakamatwe, hao waviziao wakamatwe, wanaotuvizia wakamatwe, wanaovizia elimu za watoto wakamatwe, wanaovizia biashara zetu wakamatwe, wanaovizia vipawa vyetu wakamatwe katika jina la Yesu. Tunaukomboa mwaka wetu, maana umesema utatupa kuona raha katika mwaka huo, katika jina la Yesu. Tauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai kwa damu ya mwana kondoo. Wema na fadhili zako Kristo Baba ukatufunike. Ninakwenda kinyume na kila mikakati yote na njama zote zilizopangwa kwa damu ya mwana kondoo. Ninavuruga ratiba zote za kuzimu ndani ya mwaka huo kwa ajili ya maisha yetu na kazi zetu na hatua zetu. Hao waviziao wapigwe, waviziao wapigwe katika jina la Yesu. Anasema nao walipoanza kuimba na kusifu Bwana, akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni waliowekwa kuvizia juu ya watoto wetu, waviziao juu ya ndoa zetu, waviziao juu ya biashara zetu, waviziao juu ya afya zetu, waviziao juu ya utumishi wetu. Baba, hao waviziao walioelekezwa mahali pa kwenda kuvizia kwa damu ya mwana kondoo, hao waviziao wanakamatwa, wanapigwa kabisa katika jina la Yesu. Wanauachia mwaka wetu, wanaachia siku zetu, wanaachia wiki zetu, wanaachia katika jina la Yesu, wanaachia hatua zetu kwa damu ya mwana kondoo. Hao waviziao wanapigwa, hao waviziao wanakamatwa, hao waviziao wanaharibiwa, hao waviziao wanaharibiwa, wanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Kila waviziao wanakamatwa kwa damu ya mwana kondoo, wanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, kila waviziao wakamatwe, kila waviziao wakamatwe, kila waviziao wakamatwe, walioandaliwa wakamatwe. Tunawafuata kwenye ulimwengu wa roho, au waliopangwa, walioandaliwa, hayo majeshi ya pepo wabaya, au wafalme wa giza, wakuu wa giza kwenye ulimwengu wa roho wanakamatwa kabisa, wanaachia hatua zetu, wanaachia mwaka wetu, wanaachia kazi zetu, wanaachia biashara, wanaachia ndoa, wanaachia vibali vyetu, wanaachia kila kilicho cha kwetu, vinaachiliwa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, tunauweka mwaka wetu mikononi mwako. Tunaomba neema yako e Bwana. Tuongoze, tutunze, tufiche, tupate kuwa salama katika jina la Yesu. Tuokoe na kila njia zote za adui, tuokoe na kila mabaya yote, tuokoe na kila mtego wa mwindaji yeyote anayetuwinda na kutufuatilia. Baba, katika jina la Yesu, kuzimu iliyoinuliwa, walioinuliwa kutoka kuzimu ili kufanya vita na sisi, Baba, wakakamatwe katika jina la Yesu, waharibiwe kwa damu ya Yesu, njia zao ziwe giza, chochote kibaya kilichopangwa kikawapate wao kwa damu ya Yesu. Tunakusihi Kristo Mwokozi wetu, Baba, ukatufadhili na kutupa neema yako, ukatufadhili na kutuhifadhi, ukatuhifadhi na kutupa neema kwa utukufu wa jina lako. Baba, asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na nguvu na utukufu vyote ni vya kwako Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, tunajidhabihu kwako, tunakusihi uende nasi e Bwana, tutangulie kuvuka, tushike kwa mkono wako. Umesema ukiwa pamoja nasi Baba, ukatushike, ukasema tusiogope. Tupe neema ya kushinda, tupe neema ya kuvuka, tupe neema e Bwana, ya kutembea katika kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa ajili ya wema wako. Tunakabidhi siku yetu mikononi mwako, tukiombea wanaosafiri siku ya leo. Tunaombea neema yako na ulinzi wako, walinde, watunze, waepushe na mabaya yote, waokoe na kila mtego wa adui shetani, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naenda kinyume na kila roho za ajali mahali popote kuzimu imeachilia uharibifu ili kusababisha ajali, tunaenda kinyume nayo. Naenda kinyume na kila roho zilizokusudiwa umwagikaji damu. Mungu mtakatifu, watu kutekwa na kupotea, achilia damu ya Yesu Baba, ukapate kutuokoa na kutuponya katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi mfalme mwema katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana, utuongoze, uwe nasi utuonekanie. Naombea wagonjwa yuko hospitalini, uwarehemu na kuwaponya sawasawa na neno lako, maana imeandikwa, kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, auokoa uhai wako na kaburi. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, ukawaokoe watu wako na kuwaponya sawasawa na neno lako kwa damu ya Yesu. Naombea wamama wajawazito waliosubiri kujifungua, Mungu nakusihi katika jina la Yesu, wakajifungue salama. Ninakataa uharibifu wa mimba, nakataa hiyo mauti juu ya huyo mama na juu ya huyo mtoto, hiyo mauti naikataa, naifunga kabisa katika jina la Yesu. Baba, watu wako wapate kuwa salama. Wewe ndio uletaye wana karibu na kuzaliwa, uweze kulifunga tumbo katika jina la Yesu. Mama yule akajifungue salama katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya wafungwa magerezani, ukawaguse na ukawasimamishe tena katika jina la Yesu. Sante Mungu mtakatifu, kwa sababu tunajua utakuwa pamoja na sisi. Endelea kuwatetea na watoto wetu walioko huko mashuleni, ambao Mungu mtakatifu wengine wanaanza safari walipomaliza mitihani kurudi majumbani, walioko mikoani, walioko boarding. Baba, katika jina la Yesu tunaomba neema yako, tunaomba amani yako, watunze, walinde, wafiche, wapate kuwa salama kwa utukufu na heshima ya jina lako. Sante Mungu wetu na Baba yetu mwema, maana peke yako ni mwema. Heshima na nguvu na mamlaka na utukufu vyote ni vya kwako mtakatifu. Tunaombea viongozi uliotupa katika nchi, wajalie hekima yako, wasaidie waweze kutuongoza vema, wasaidie Bwana, lisimamia kusudi lako, maana wewe ndio umewaweka kwa kusudi lako, maana ukasema kwa hekima yako wafalme wanatawala. Naomba hekima juu yao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana peke yako unastahili heshima, mamlaka na nguvu na uweza. Baba, vyote ni vya kwako. Mungu mtakatifu, mfalme mwema, sante kwa sababu unaenda kutuepusha na mabaya. Na iachilia damu ya Yesu katika ardhi ya nchi ya Tanzania. Umesema neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, na yatufundisha kuukataa ubaya. Baba, neema yako inayookoa wanadamu wote ikatufikie e Bwana, katuepushe na mabaya, watu wanaopotea Mungu, vioja vibovu vinavyoendelea Baba, ukatuokoe navyo. Amani kwenye mitaa yetu, tunakataa misiba, tunakataa ajali, tunakataa malipuko ya moto, tunakataa wizi, tunafunga hayo malango ya mauti na kuzimu, tunayanyamazisha kimya kwa damu ya Yesu. Baba, asante sababu unaishi. Heshima na nguvu na mamlaka na uweza vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu ya wema wako, sante kwa sababu utatutetea, sante kwa sababu unaenda kutuvusha salama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante kwa sababu tunaenda kuona na mwaka 2025 hakuna uharibifu utakaotupata. Tunakataa kuwa sadaka kwenye madhabahu za mashetani, hatutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za giza. Mungu, tunapoenda kufunga mwaka huu, siku zilizobaki ndani ya mwezi huu wa 12 ili tuweze kuona 2025, Mungu katuepushe na kila ubaya, tutegulie mitego iliyotegwa, chochote kibaya kilichopangwa dhidi yetu hakitafanikiwa kwa damu ya Yesu. Sisi na nyumba zetu hatutakuwa sadaka za makafara kwenye madhabahu za mashetani. Tunakataa ajali, tunakataa chochote ambacho kuzimu imekusudia kupitishia uharibifu kwa lengo la kutuondolea uhai. Mlango wa mauti yote inafungwa kwa damu ya mwana kondoo. Baba, nakusihi katika jina la Yesu, simama Mungu tuokoe, simama Bwana utusaidie, simama Jehova ukatupiganie sawa sawa na ahadi yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaombea wajane, yatima na wagane, achilia tumaini lako kwako e Bwana, waendelee kukutazama wewe Kristo Mwokozi wao katika jina la Yesu. Waliochoka na kukata tamaa, Mungu kawaimarishe na kuwatia nguvu, wapate kusimama na tumaini na macho yao yakakuelekea wewe Kristo katika jina la Yesu. Maana imeandikwa, unamuinua mnyonge toka mavumbini na unamketisha mahali pa wakuu. Kawaketishe watu wako mahali pa wakuu katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru kwa sababu umetenda, ukuu na uweza na nguvu vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo naliombea na kanisa lako loko Tanzania na ulimwenguni kote. Litie nguvu kanisa lako, maana umesema kwa njia ya kanisa ile hekima ya namna iliyo ya namna nyingi ijulikane mbele ya wafalme. Ninakusihi Bwana, simamisha kanisa lako, wape ujasiri watumishi wako waweze kunena neno lako kwa ujasiri wote kwa damu ya mwana kondoo, na nyamazisha kila sauti na kelele za giza, maana imeandikwa hakuna sauti isiyo na maana. Baba, katika jina la Yesu, roho za kufisha na uharibifu zikapanguliwe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mtakatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu tunakusihi mfalme, wewe pamoja na sisi, ukatutie nguvu kama kanisa na watumishi wako, tuweze kunena neno lako kwa ujasiri wote. Ondoa hofu na woga, kanisa lisiwe kama pango la wanyang'anyi, bali pakawe ni mahali pa makimbilio, watu wakaponywa na kufunguliwa na kuvushwa kwa utukufu na heshima ya jina lako. Sante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Heshima na nguvu na utukufu Baba, vyote ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni kwa kutufadhili na kutupa siku ya leo. Tuongoze e Bwana hatua zetu, tuzingire kwa wigo wako, kibali chako, afungua malango ya biashara zetu, na fungua Bwana kibali chako maofisini, tuletee wateja wengi, magharibi, mashariki, kaskazini isizuie, watu wengi wakatujie, walio wema wakatujie, mabaya yote yakapanguliwe na kuondolewa, bali yaliyo mema na yaliyo makusudio yako Mungu yakawe kwetu katika jina la Yesu. Tujalie amani katika familia zetu, tupe furaha katika jina la Yesu, maana furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Tupe furaha e Bwana ya wokovu tukapate kuiona katika jina la Yesu Kristo. Makusudio yako Mungu yote uliyokuwa umekusudia kwetu, chochote ambacho hakijafanikiwa ndani ya siku zilizobaki hizi, e Bwana Mungu nakusihi katika jina la Yesu ukatukusanyie mahali popote na tukapate kufanikiwa sana kwa utukufu na heshima ya jina lako Mwokozi wetu. Baba, tunaomba tukiamini ya kwamba umefanya na utafanya zaidi na zaidi kwa utukufu na heshima ya jina lako. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Baba, nikiomba na kuamini ya kwamba unaenda kutuondolea kila wavizi yao na chochote kibaya kilichopangwa ndani ya siku ya leo hakitafanikiwa katika jina la Yesu, na kila wavizi yao waliowekwa tayari kwa ajili ya kutuvizia, Mungu, katika jina la Yesu wanaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ninakushukuru Mungu wetu na Baba yetu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu umeomba na kushukuru. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, nakutakia siku njema na Mungu wa amani awe pamoja nasi. Na ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana, na namba yetu ya sadaka na kwa mawasiliano ni 0757 11 16 39, 0757 11 16 39. Kwa